Watanzania wenzangu na marafiki wa haki popote mlipo, salamu. Mapema ya mwezi uliopita tulimsikia Spika wa Bunge la Tanzania Job Yustino Ndugai akitoa kile alichokiita mwongozo kuhusu bunge kunifutia mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi. Katika mwongozo wake huo, Spika Ndugai alieleza sababu ya kunifutia mshahara na posho za kibunge kuwa ni kutokuwepo kwangu bungeni bila ruhusa ya spika. Leo napenda kuthibitisha kwamba uamuzi wa bunge kunifutia mshahara na posho zangu ulifanyika kabla hata ya Spika Ndugai kuombwa na kutoa mwongozo huo. Ndiyo kusema kwamba bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai limezuia mshahara na posho za kibunge za kwangu tangu mwezi Januari ya mwaka huu. Kwa hiyo kitendo cha kuombwa na papo hapo kutoa mwongozo kilikuwa ni mpango tu wa kuhalalisha maamuzi yaliyokwisha fanywa nje ya bunge kabla hata ya kikao chenyewe cha bunge kuanza. Iwe itakavyokuwa, uamuzi wa kunifutia mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa, awe anaumwa au mzima, awe amehudhuria vikao vya bunge au hajahudhuria, ni uthibitisho mwingine wa utamaduni wa ukiukaji wa katiba, sheria na taratibu ambao umekithiri sana katika Tanzania ya Magufuli na bunge la Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai. A. Posho ya majukumu kwa ajili ya spika, naibu spika, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi ya serikali bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, wenyeviti wa bunge na wenyeviti wa kamati za kudumu za bunge. B. Posho ya jimbo kwa mbunge wa jimbo. C. Posho maalum kwa wabunge wa viti maalum. D. Posho kwa ajili ya malipo ya msaidizi wa mbunge, dereva, mhudumu wa ofisi na matumizi mengine ya ofisi na posho nyingine zitakazoamuliwa na rais. Ijapokuwa kifungu cha 19 kinasema stahili hizi za wabunge zitaamuliwa na rais, akishaamua na uamuzi huo kuchapishwa kwenye gazeti. Aidha, haki hiyo haitegemei utashi binafsi wa Spika Ndugai na katibu wa bunge Kagaigai. Vile vile, haki hii haiwezi kufutwa ama kusimamishwa kwa sababu ya mbunge kutohudhuria vikao vya bunge au kwa sababu nyingine yoyote. Naomba kufafanua. Kwa mujibu wa ibara ya 73 ya katiba yetu, wabunge wote wa aina zote watalipwa mshahara, posho na malipo mengine kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Sheria iliyotungwa na bunge inayozungumziwa hapa ni sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008 sura ya 115 ya sheria za Tanzania. Kifungu cha 19 cha sheria hiyo kimefafanua stahili za mbunge kuwa ni mshahara na posho zifuatazo: kama risasi 16 za watu wasiojulikana waliotumwa kuniua hazikuninyamazisha, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutaweza kuninyamazisha. Kama kuninyima stahili yangu ya fedha za matibabu na za kujikimu hakujanipigisha magoti kwa watesi wetu, kuninyang'anya mshahara wangu na posho za kibunge hakutanibadilisha msimamo kwenye masuala ya msingi ya nchi yetu. Hata hivyo, nina wajibu wa kuonyesha uovu na uharamu wa vitendo hivi kwa wananchi na kwa dunia nzima na kudai haki itendeke. Mshahara na posho za kibunge ambazo kila mbunge hulipwa kila mwezi sio fadhila za Rais Magufuli na CCM, bali ni haki ya kikatiba na kisheria ya kila mbunge wa Tanzania. A. Posho ya majukumu Kwa ajili ya spika, naibu spika, kiongozi wa shughuli za serikali bungeni, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi ya serikali bungeni, mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, wenyeviti wa bunge na wenyeviti wa kamati za kudumu za bunge. B. Posho ya jimbo kwa mbunge wa jimbo. C. Posho maalum kwa wabunge wa viti maalum. D. Posho kwa ajili ya malipo ya msaidizi wa mbunge, dereva, mhudumu wa ofisi na matumizi mengine ya ofisi na posho nyingine zitakazoamuliwa na rais. Ijapokuwa kifungu cha 19 kinasema stahili hizi za wabunge zitaamuliwa na rais, akishaamua na uamuzi huo kuchapishwa kwenye gazeti, hicho ni uthibitisho mwingine wa chuki kubwa ambayo imetamalaki dhidi yangu binafsi na dhidi ya wote ambao tumekataa kumsujudia Magufuli na watu wake na ambao tumekuwa tukisimamia misingi ya utawala wa sheria na katiba ya nchi yetu katika kutetea haki za wananchi wetu. Ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu ni wavunja sheria za nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kusimamia katiba na sheria za nchi yetu katika kutetea haki za wananchi wetu. Ninaadhibiwa na tunaadhibiwa sio kwa sababu sisi ni wasaliti wa nchi yetu, bali ni kwa sababu ya kukataa kunyamaza kimya na kufumba macho wakati maslahi halisi ya nchi yetu na wananchi wetu yanahujumiwa na watu waliojipachika vyeo vya uongo vya watetezi wa wanyonge.